Hujambo na karibu tena kwenye kipindi cha leo cha Tukikuze Kiswahili. Leo tunaangazia riwaya ya Nguu za Jadi. Swali letu ni swali la insha. Eleza mbinu ambazo serikali ya Mtemi Lesulia inatumia kujidumisha mamlakani. Alama ni 20. Kwa hivyo tunaangazia njia ambazo Mtemi Lesulia na wenzake wanatumia ili kuweza kujidumisha mamlakani. Kwanza, wanatumia vyombo vya dola. Mfano, tunamwona Mtemi Lesulia akiwatuma vijana kuzua vurugu na kuharibu kura za mpinzani wake Sagilu, mpinzani wa Sagilu, kisha kuwahakikishia ulinzi wa serikali, kwani anasema kuwa atakuwa ametoa maagizo kwa vikosi vyake. Kuteka nyara. Lonare anatekwa nyara pamoja na vinara wake wakuu wakati wa uchaguzi ama wakati wa uchaguzi mkuu unapowadia. Kufurusha watu kutoka kwao. Lesulia anataka kuharimisha ardhi ya Matango ili Waketwa wakajisajili kama wapiga kura kwao, ndipo Sagilu aweze kupata ushindi. Kutoa hongo. Mtemi Lesulia anawatolea wafuasi wake hongo. Hii ni ile bakshishi ya Chifu Mshabaha anayoipokea, naye Sagilu na Sihaba wamekwisha kupokea fungu lao. Kurudisha gawira kwa raia. Nazia anarudisha mali ya umma aliyohodhi polepole ili watu wazidi kumuunga mkono mumewe Mtemi Lesulia. Kutumia vibaraka wao. Chei anatumwa na Lesulia kumwekea Lonare sumu katika kinywaji chake ili amwangamize. Pia wanatumia mbinu ya kutumia vijana. Tunamwona Mtemi Lesulia akiwatuma vijana kuzua vurugu na kuharibu kura ili watu wake washinde. Wanatoa misaada kwa watu. Tunamwona Nazia akiwaletea Waketwa chakula cha msaada kanisani, na pia mkurugenzi wa ardhi anawaambia Waketwa afisi yake italeta mablanketi, vyakula vya msaada, dawa na maji. Kutumia mawakili wa serikali. Mafamba ni mwanasheria fisadi wa serikali na anatumika kufunika maovu ya serikali. Kutoa vitisho kwa raia. Banji ambaye ni meneja wa kampuni ya mabasi ya Lonare anatolewa vitisho na Sihaba na Sagilu anapokataa kuhujumu biashara ya Lonare. Pia wanafanya vikao vya faragha. Tunamwona Sagilu na wafuasi wake wakikutana katika hoteli ya Sartan, na Sagilu analalamika kuwa wamevamiwa katika faragha yao na kina Lonare. Udikteta au uongozi wa kiimla. Mtemi Lesulia anaongoza kwa mkono wa chuma na kauli alizotoa zilichukuliwa kama sheria za nchi. Pia wanatumia mbinu ya kuwalimbikizia raia viongozi. Tunamwona Mtemi Lesulia anayewatuma vijana kuzua vurugu na kuharibu kura ili watu wake washinde. Kuachishwa kazi kwa wasiounga serikali mkono. Mangwasha anafutwa kazi ya uhazili katika ofisi ya Chifu Mshabaha kwa kumuunga mkono Lonare. Kuna kufukarisha raia. Tunaona serikali ya Mtemi Lesulia haijali maslahi ya raia wake. Inatowesha bidhaa na bei za bidhaa kupanda kila wakati. Kueneza uvumi na propaganda. Mtemi Lesulia anatoa taarifa zinazoenda kinyume na sheria anapotangaza kwamba nafasi ya Mtemi katika chama cha ushirika haina mgombea yeyote, hivyo ifutiliwe mbali. Kukiuka sheria. Mtemi Lesulia anatoa taarifa kinyume na sheria kuhusiana na chama cha ushirika kwamba hakina mgombea, na pia anakiuka sheria kwa kuwafurusha Waketwa kutoka kwao. Pia kutoa ushahidi wa uongo. Tunamwona Mafamba ambaye ni mwanasheria wa serikali akitoa ushahidi wa uongo kwa wenyeji wa Matango ili wapate kwa wenyeji wa Matango walipata vyeti ngushi vya kumiliki ardhi. Kuna ukiritimba. Mtemi Lesulia na Sagilu wanamiliki viwanda kadhaa nchini na wanaendeleza biashara ya ukiritimba.